Siku mbili tu baada ya Jaji mkuu Martha Koome kuwataka wanaodai idara ya mahakama imekumbwa na ufisadi, sasa amepata jibu akiwataka aeleze kinagaubaga ni malalamishi mangapi yako mbele ya tume ya JSC na ni hatua zipi za kinidhamu amezichukua.
Her Ladyship Chief Justice aambie Wakenya how many complaints have been filed against judicial officers, how many she has dealt with, and what is the timeline to conclude those petitions. It's important.
To deal firmly with those who want to go and hide behind the independence of the judiciary so that they can sabotage the development of Kenya.
Sasa naibu rais Rigathi Gachagua amesema atakuwa mstari wa mbele kuwasilisha ushahidi, haswa akimtaka jaji mmoja kuondolewa ofisini.
On Thursday, this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Mimi mwenyewe ndio nitaongoza. Because sasa unajua sasa si ametuuliza. Sasa tuko tayari, mimi ndio nitaongoza kwa executive. Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Against the rules of evidence, where he who alleges must prove.
Nacho chama cha mawakili nchini LSK kimepigwa vijembe kwa ubaguzi, yani masuala yepi watakashifu, ikidaiwa wanapendelea walio na njama ya kuhujumu ajenda za serikali.
When DCI was carrying out extrajudicial killings in this country, they were quiet. When the leader of opposition said he'll mobilize a million people against the judiciary, they were absent. Sasa ndio wako pale. So wacha, na nauliza Wakenya wengine, wale wote wako na petitions against judges, those who may want to join me on Thursday, tupeleke pamoja pale Supreme Court, tuanze kupeleka, aanze kuprocess.
We will call their bluff and we will deal with corruption in every arm of government, including in the judiciary.
Kuhusiana na masuala ya deni la taifa, Rais William Ruto amesema kamwe hataendelea kukopa, badala yake Wakenya wakaze mkanda kutoza ushuru.
Kibaki alituambia kulipa ushuru ni kujitegemea. Na mimi naongezea, kukopa na madeni ni kujiingiza kwa utumwa. So we have to make a decision. Do we want to be independent or do we want to be slaves?
Viongozi hao wamezungumza katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, walipohudhuria misa ya shukran. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.